Mheshimiwa Naibu Spika, nimeangalia katika hotuba hii ya waziri kote, mimi naomba nishauri mambo machache. Aangalie waziri kumlenga mwananchi mnyonge wa hali ya chini katika bajeti hii ya milioni 751. Na nikuombe rafiki yangu pamoja na naibu waziri Mavunde, msipoangalia hizi fedha zinaenda kuishia kwenye mikono ya watu wachache, hazitamsaidia mwananchi yule wa kawaida anayelima kwa jembe la mkono. Lakini hisia za Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wote pamoja na hotuba zote, tukiwa kwenye kampeni mwaka 2020 tuliahidi kwamba tutawasaidia wanyonge. Nikuombe waziri, kupitia ubunifu uliouunda kutengeneza combat pamoja na mavazi special kwa ajili ya mkulima, ufate mfumo huo huo, tengeneza programu nyingine, acha kutegemea mabenki. Wakulima huwa hawana akaunti benki, lazima ulijue hilo. Wazazi wetu hawana akaunti benki. Tunapozungumzia mkulima, lazima umfikirie mkulima yule wa hali ya chini. Unaenda kumwezesheje aliye na jembe la sheri ya ng'ombe? Unaenda kumwezesheje yule anayelima kwa jembe la mkono? Fikiria mambo kama yale, na tutaonekana watu wa maana, washauri wazuri, ukifata ushauri wangu huu huu wa mwishoni, Mheshimiwa Waziri. Jambo jingine, mimi kule Mbogwe ninazo sehemu nyingi sana, sioni sababu hata ya kufanya utafiti. Kitu kikubwa sana sana huwa ni mvua tu. Ninaomba Mheshimiwa Waziri, sijui unanisikia, sijui umeangalia pembeni, nikuombe waziri, utakapokuja kuhitimisha hapa na kuomba uje na mpango, wilaya ya Mbogwe unanisaidieje? Ninazo mbuga kubwa ambazo zinahitaji skimu. Ukinisaidia skimu hata 20 hautasikia njaa katika taifa hili la Tanzania. Jambo jingine Mheshimiwa Waziri, nikupongeze tu, mwaka jana ukiwa naibu waziri nilikuja kwako nikalia kupitia kiwanda changu cha Kagiri, kile ulichokuja kukiangalia na ukakifungua, ulinipa bilioni 6. Mwenyewe matokeo umeyaona, tumeingiza faida pamoja na wakulima wanapewa ruzuku. Mwaka huu tumeandika andiko, tunataka bilioni 13. Tunataka tuzalishe mafuta wenyewe ya pamba pale Masumbwe Kagiri. Tunataka tuzalishe mafuta ya alizeti. Usisite. Na Mheshimiwa Waziri, mimi nikuombe, wafanyabiashara na wakulima tunajuana. Ukisema wakulima kabisa, kama unahitaji kusaidia wakulima kupitia jeshi lile uliloligawa mapikipiki, sasa hivi wanawajua wakulima. Usiangalie watu wanaokimbia sasa hivi kusajili makampuni, wanakuja kukuangusha hao waziri, waepuke. Na ninafikiria mwaka 92 tulikuwa tukiletewa mbegu za pamba mpaka kijijini, Mheshimiwa Waziri, utawala wa Mwinyi. Kwa nini sasa hivi mnashindweje kutuletea moja kwa moja mbegu za pamba tukalima pamba na tukafaidika? Kwa nini mnapitia mawakala? Mheshimiwa Waziri, hilo hebu jaribu kulifikiria. Wewe uzuri umezaliwa kwetu huko, unajua maisha ya kijijini. Hizi fedha naomba zisiishie mjini, zisiende kwa watu wenye makampuni ya mjini. Wakulima huwa hawana akaunti walio wengi. Utaweka akaunti vipi wewe ni mkulima? Kwa hiyo kupitia watu wako wale uliowapa pikipiki, Mheshimiwa Waziri, wewe kaa nao waulize huko una wakulima wangapi ili uweze kuwasaidia.
Asante sana kwa mchango wako mzuri.